Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wabihi wa nasta'inu ala umuri dunya wa din, wassalatu wassalamu ala habibana Mustafana sayyidina alwal wal akhirin wa ala ali wa ashabi ila yaumiddin, amma ba'd. Ama baada, wapenzi watazamaji wa Nadua Online TV, biiznillahu taala, leo tunaendeleza, tunakuja kufafanua, kuchambua miongoni mwa majukumu mengine insha Allahu taala katika majina ya Barahatia. Tulisoma jina la Barahati, tukaja tukasoma Kariri, na leo biiznillah tutasoma Tataril, yani ni jina lake la tatu biiznillahu taala. Lakini kama ilivyo ada, ni wajuze ndugu zangu kwa wale ambao walikuwa mara yao kwanza kufuatilia Nadua Online TV, basi hii ni Nadua Online TV, tunasema together on the right care. Kwa pamoja tutaenda kufanya jambo zuri sana insha Allah taala. Lakini usisahau kusubscribe, like, kushare na comment. Na mimi ni wako ni Mwalimu Libuka. Napatikana kwa namba za simu 0655955594. Hizo ndio namba za WhatsApp. Watu wengi sana wanatuma message humu YouTube, wana comment niunge. Hapana, nimeshasema tuma message kwa WhatsApp. Chukua hizo namba ambazo unaona katika TV yako, andika vizuri, tuma WhatsApp. Na hizo ni namba, ni kodi za Tanzania. Kodi za Tanzania ni +255 6. Unaendelea na hizo namba zangu unazoziona hapo, biiznillahu taala utaenda kuwasiliana. Una swali, una jambo, una shida, una maelezo, una chochote ambacho unaweza kunitumia, tutakuja kuelekezana. Sasa leo tunakuja al-ismu thalithu min asma'i barahatihi huwa Tatalili. Tatalili ni jina la Barahati la tatu, miongoni mwa jina lenye miujiza mingi sana na miongoni mwa jina lenye kufanya kazi nyingi mno. Katika hilo ni jina la tatu, lakini jina la nne linaitwa Turani. Vile vile jina la nne linaitwa Tuhurani. Ni jina ambalo huwa hilo Turani linatumika sana kwa ajili ya mtu kutaka cheo, kutaka utukufu, kubalike, uogopwe na majini na watu, huwa linatumika sana Tuhurani. Lakini vile vile hiyo Turani linaweza likatumika insha Allah taala kwa wale ambao walidhulumiwa na vitu vingine, lakini katika kuomba jambo lako lolote ama wizi na vitu vingine, hilo tutakuja kulisoma hapo katika hilo jina la nne. Lakini leo tupo katika jina letu la tatu ambalo tutakuja kujifundisha mambo mengi katika masuala ya riziki, masuala ya kumhamisha adui, katika masuala ya kuondosha ugomvi katika nyumba. Lakini Tuhurani, hii Tatalili linakuja kutumika vile vile katika masuala ya kujiosha katika mwili. Sasa min khawasi, katika miongoni mwa uchambuzi wake ama kazi yake, amman katabahu, mwenye kuiandika hiyo arba ashara marati, mara thalithu ashara marati, ni mara 13, fi lauhin sahihi, ukaiandika katika kibao au kitu kigumu kigumu chochote kilichokuwa kisafi. Wa adha fi baitihi alladhi fihi baqi rahi, fi baiti alladhi fihi baqi rahli biiznillahu taala. Sawa, kwamba nini kinachomaanisha hapo? Kama nyumbani kwako unahisi ama katika mji wako unahisi kuna uadui ama kuna adui unaishi naye, kuna manyumba ambayo tunaishi na wachawi, kuna nyumba ambazo tunaishi na watu ambao washirikina mbalimbali, kuna nyumba tunaishi na mawezi, tunaishi na nyumba na walevi, tunaishi na nyumba na watu wazinifu, washenzi na watu wengine wenye sifa mbaya ambazo wewe huzitaki. Sasa iandike katika kitu kigumu kama hicho mara 13. Sawa, zika katika mji wako, zika kwenye nyumba yako ama zika kwenye uwanja wako. Basi katika ule mji kama kutakuwa na dhalimu wa namna yoyote, iwa mwizi, ima mchawi ama mshenzi mwingine wa namna yoyote, basi hatahama, biiznillahu taala. Waman talahu kulli yawma 70 marra la yamutu illa ghanaya warzuqallahu ma'ishatu tayyibati. Mwenye kuisoma hii sawa, yaum Kula yauma 70 marra, soma tu hilo neno tatarili tatarili tatarili, na usomi wa majina ya kibarahatia ambao ukisikia soma mara 70 sawa sawa, unatakiwa usome kwa idadi ya hesabu zetu mara 14. Kwa nini huwa inasomwa mara mbili? Ukisema tatarili tatarili kiuzito inahesabika moja, kwenye matamshi umesoma mara mbili. Kwa hiyo utasoma hivyo tatarili tatarili mara 70. Anasema mwandishi, Mwenyezi Mungu amrehemu sana, la yamutu, hawezi kufa mtu ila ghanaya, isipokuwa mtu huyo atakuwa ametajirika. Warzuqullahu, Mwenyezi Mungu atakuja mruzuku maisha tayyiba, maisha ya mema, maisha ya raha, maisha mazuri, maisha matamu, maisha yenye sifa, kila sifa ambayo tunajua ni tayyiba. Sawa sawa. Hata Mwenyezi Mungu amezungumza, tuleni chakula kilichokuwa cha halali, lakini tayyiba, chakula kilichokuwa kitamu, chenye ladha, chenye testi au kenye kukugea appetite mlaji, lakini twayiba vile vile chakula ambacho Mwenyezi Mungu na yeye hanakilizia. Vipo vyakula ambavyo kivila kina ladha sawa sawa, lakini Mungu hajakilizia kiliwe sawa sawa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwandishi anasema tusome tatalili tatalili kila siku mara 70. Huwezi amini, anasema huwezi kufa isipokuwa Mwenyezi Mungu atakuja kukuruzuku utajiri. Kwa mtu anaweza akakaa akajiuliza, mbona mimi nimesoma zaidi ya siku 40 au mbona nimesoma mwezi sijatajirika? Huwezi kufa. Kwa hiyo na wewe bado unaishi, insha Allah, kama sio leo inawezekana ikawa kesho. Mungu atakufanyia wepesi au atakusahilishia njia ambayo wewe uweze kuwa mtu ambao tajiri au mwenye kujitosheleza katika riziki zako. Lakini warazukullahu maisha, Mwenyezi Mungu atakuruzuku maisha mazuri na taiba, ambao hapa kuna ufahamu ndani yake. Unawezekana kuna mtu leo ana malazi, kuna mtu leo ana mitihani mbalimbali, kuna mtu ana vifungo, kuna mtu ana kesi, kuna mtu ana shida nyingi katika familia. Unakuta mtoto anaumwa, ndoa mvurugu, shida ni nyingi. Sasa katika maisha taiba ni kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu atakuruzuku kitakuwa kwa wewe, kitakuja kizuri. Nini? Soma tu tatalili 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 mara 70 kila siku. Lakini wamankaa baina wa baina zawjihi khusuma, wale ambao watakuwa na husuma sawa sawa baina ya mke na mume, wana migongano mbalimbali, wana shida ndani ya nyumba yao, yani wanagombana, wanapigana, watu wanachaniana manguo, watu wanasumbuana. Kuna wengine unakuta hadi wanaenda maserikalini, wanataka mali zinagawanywa, mtu anafilisika, anarudi kwa mume wake. Kwa hiyo husuma ziko nyingi, sawa, matihani, shida ziko nyingi. Kwa hiyo mwandishi anasema yatapokuwa mwenye nyumba baina ya mke na mume wana mitihani mbalimbali, fayaktubu 70 marra fi raqil ghazari. Kwa watu ambao wanasoma hizi elimu, ukikuta sehemu yote pameandikwa raqil ghazari, ujue hiyo ni karatasi ni nyeupe tu. Hizi ni karatasi ambazo zisizokuwa nzuri, sawa. Utaziandika kwa miski na dhafarani, sawa. Miski wa dhafarani, utaandika kwa miski na dhafarani. Wa hamalahu ala rasi, mmojawapo atabeba yule ambaye anataka kufanya suruhu na mke wake, ama mume anaweza kaja, mimi nataka ni mume wangu, nimeongea naye mara nyingi, hataki tuelewane, hataki turudiane, hataki tumalize mambo, hataki hivi na vile. Wewe mwenyewe ambao utakuja kusikiliza. Kwa hiyo muandikie hiyo tatalili tatalili mara 70, lakini unapoandika namba haiandiki mara 14. Ukiandika unaandika tatalili zenyewe zile zinakuwa 70, lakini unapoisoma unasoma mara 14, ndo njia zake, sawa. Fa ina zaujati tasuluhu, hakika hao watu zaujaihi, hao watu ambao walioana, taswaluhu, watakuja kuwa pamoja, au zile kesi yao itakuja na nini, wa asluhu baina ikhwaitum wattaqullaha la'allakum turhamun. Mwenyezi Mungu anasema kwamba tufanye suluhu au tuwe pamoja na ndugu zetu, huenda na tumche Mwenyezi Mungu sana, huenda Mungu atakuja kuturehemu. Kwa kuwa pamoja ni miongoni mwa sifa za upendo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, au ni sifa ya Muislamu. Hutaki kugombana na mke wako, hutaki kugombana na ndugu zako, hutaki kugombana na marafiki tuseme tofauti tofauti. Kwa hiyo tuweni pamoja inshallah, na tumche sana Mwenyezi Mungu, huenda tukakuja kurehemewa. Kwa hiyo kunapotokea kuna mmoja shetani amempata zaidi, kwa unatakiwa ufanye njia kama hii, biiznillah taala mambo atakuwa nani. Kwa hiyo utaandika kwenye karatasi nyeupe mara 70, na unaandika tu tatalili tatalili mara 70, mpe abebe katika kichwa chake, anaweka kama mwanamke anaweka kwenye kofia yake au Kwenye kilemba mwanaume anaweka hata juu ya kofia inshallah, na hii haina shaka unaweza kufanya ibada zako na bila mambo yoyote, bila shida nyingine. Lakini wa man dhabaha ala dhakari barahati wa karida talili hachahati arwahi buyunaiha. Kwa hiyo mwenye kwenye kuwa na shida kwenye nyumba yake anaona mauzauza, basi awe chukue aanze kusoma barahati kariri tatariri. Yani utaita jina la kwanza na la pili na la tatu, lakini unaita barahati barahati kariri kariri tatariri tatariri barahati barahati kariri kariri tatariri tatariri. Utaifanya idadi nyingi nyingi, hata mara 100 inshallah. Uwe unachoma pale bokhuri zako chumvi ya mawe pamoja na kibiriti upele. Basi kama kwenye nyumba yako kutakuwa na roho zile shida shida mbalimbali, wataondoka muda huo huo biiznillah taala. Naam, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, pamoja na kushare video zangu mbalimbali na kuambia ndugu zetu waweze kufuatilia Nadua Online TV. Ni TV pendwa kabisa, TV yenye miujiza na TV yenye kufundisha vitu vilivyokuwa katika mstari ulionyooka. Na mimi ni Mwalimu Libuka. Unaweza ukaniwasiliana kwa namba ambazo unaziona sana katika TV yako, lakini usikose kunitafuta katika nani huko WhatsApp, utakuja kunitafuta katika namba hizo utanipata, lakini Facebook natumia Mwalimu Libuka, lakini na Instagram hivi natumia Mwalimu Libuka. Usikose juu na chini kujiunga katika grupu langu la WhatsApp. Jiunge katika grupu langu la WhatsApp uweze kwenda kupata mambo mengi zaidi. Lakini namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, nina mdogo wangu yuko vizuri na ndugu yangu yuko vizuri, ni mwalimu yuko sawa sana, ambao yeye amesomea vizuri sana masuala ya magonjwa labda tezi dume, nguvu za kiume, magonjwa ya sukari, magonjwa ya pressure, magonjwa ya saratani na magonjwa mengi mengi ambayo yeye amesoma vizuri kama daktari, lakini anatumia mitishamba ambayo imetengenezwa kitaalamu ili waweze kutibiwa. Kwa hiyo yeye nitakutumia, utaangalia chini ya hii video hapo utaona linki yake ambayo utaikuta linki ambayo inakwenda naye direct katika grupu lake. Utaenda kumkuta kwenye grupu lake, utaenda kujifundisha mambo mbalimbali na kujiunga ni bure, kwa sababu ameamua kutolea kufundisha, na ameniona mimi ndugu yake ninaweza kuwafundisha watu na akatamani, nikamwambia fungua grupu nitakusaidia, ili mradi na wewe watu wajue kama upo tayari kuwasaidia. Na namba utapoipata unaweza kumpigia namba zake inshallah taala, na kila kitu kitakwenda kwa sawa. Kama utahitaji yeye kumpigia direct, utampigia kwa 07, utamtafuta kwa 07 13 81 85 86. Yani utampigia yeye hizo namba, ukimpigia unampigia yeye kwa hao maswala labda tezi dume, nguvu za kiume, leo mdada unahangaika uzazi sana, una uvimbe sehemu nyingine, labda una bawasili, una fangasi sehemu za siri, unafanya tendo la ndoa unajisikia maumivu, lakini sio sababu labda za kijini au kishetani, yani zile biological effect, sawa. Basi yeye ni daktari mzuri sana ambao utakuja kwenda kumsikiliza au ataenda kukusaidia tena bila makuu na bila shida yeyote. Mtafute huyo binti, yuko vizuri sana. Namuita binti kwa sababu ni ndugu, lakini ni daktari ambaye yuko sahihi na namkubali, na watu ambao washajiunga katika grupu lake wapo na nini. Lakini vile vile chini ya video hapo angalia, utaikuta link yake, kajiunge hapo, utakuja kujifundisha masuala mengi mengi sana sana. Lakini namba nilizokutajia inshallah taala, na mwisho video utaenda kuiona, uende kujipatia mambo mbalimbali. Naam, katika hili jina la Tatalili ndugu zangu, ni jina ambalo tukufu sana, na hili jina ambalo kama utakuwa unalisoma hii mara 70 mara kwa mara, mara 70 mara kwa mara, basi utapendwa sana na watu, utapendwa sana na majini. Lakini Mwenyezi Mungu hata atakujalia hutoweza kufa, isipokuwa utakwenda kuruzukiwa maisha yalikuwa mazuri sana, na utakuwa tajiri na utakuja kujukua uko vizuri sana. Lakini cha mwisho ndugu zangu, usikose kukipata kitabu changu cha Miujiza Suratul Qadir, na wale ambao wanahitaji kitabu cha Safina Nzito katika Tiba, chenye matarasimu, chenye nini na vitu vingine. Kuna watu sana wanachanganya miujiza ya Sura Al-Qadir. Kitabu hichi kinaelezea Suratul Qadir, yani ina anzalnao fi Lailatul Qadr. Miujiza yake inatumiaje kwenye tiba, inatumiaje kwenye masuala ya dua mbalimbali, na inatumiaje katika kujiondoshea matatizo mengi mengi. Lakini vile vile ndani yake kina dua ambazo unaweza kumwombea hata marehemu asiweze kuadhibiwa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Lakini kitakufundisha mambo gani ukifanya unaweza kujipatia thawabu, mambo gani ukifanya Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako kupitia hii sura. Kwa hiyo kitabu ambacho nimekitoa kama sadaka na kije kitumike kwa sababu kitakusaidia masuala ya duniani na huko akhera inshallah. Kwa hiyo hichi nani, lakini mtu anataka kutokununua kitabu kimeandikwa kabisa sura fulani ndani yake aone talasimu. Hicho kitu sio kweli.
Ingawa zipo vitabu ambavyo ndani yake vina talasimu, lakini talasimu maalumu. Lakini kitabu nilichozungumza ni Safina Nzito ambacho ndio kina elimu mbalimbali, elimu tofauti tofauti. Kuna Qurani, kuna miti kidogo, kuna talasimu, kuna vitu vingi vingi ambao dawa za kisuna. Hiyo ndio Safina Nzito. Lakini insha Allah Taala kwa kutumia namba hizo utakuja kuzipata. Lakini kwa wale ambao wenye matatizo ya kishetani, kwa wale ambao wenye matatizo ya kijini, kwa wale ambao wenye maradhi mbalimbali ambao yameshindikana kabisa, basi watafute kitabu changu pale Masjid Mtoro kwa Mtoro pale, na utaenda kuona vitabu vingine insha Allah Taala vya Mwalimu Ibuka, uweze kujisaidia wewe mwenyewe. Hii ni Nadua Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. 0655 95 55 94. Hizo ndio namba zangu mimi, lakini namba ya huyu daktari wetu ni 0713 0713 81 85 86. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.